Wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania mjini Dodoma. Licha ya kudaiwa kuitishwa na Baraza la Vyama vya Siasa, mwaliko, maandalizi na uendeshaji wa mkutano huo ulifanywa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini na kwa hiyo na serikali hii ya CCM. Aidha, gharama zote za mkutano zilibebwa na ofisi ya msajili. Mada zilizojadiliwa, watoa mada wenyewe na wajadili mada wote wana CCM au mamluki wao waliteuliwa na kulipwa na ofisi ya msajili. Aidha, washiriki wote wa mkutano walilipiwa gharama zote za usafiri, malazi, chakula na posho za ushiriki kwa siku zote tatu na ofisi ya msajili. Hadi sasa hakuna maazimio rasmi ya mkutano yaliyochapishwa na kutolewa hadharani. Hata hivyo, wakati wa kufungwa kwa mkutano, mwenyekiti wa mkutano huo, Profesa Rwekaza Mukandala, alitangaza kwamba mkutano huo uliibua hoja 81 ambazo zilijitokeza kwenye mkutano. Kwa mujibu wa Profesa Mukandala, baadhi ya hoja hizo ni hizi zifuatazo. Moja, sheria ya vyama vya siasa na ya jeshi la polisi zifanyiwe marekebisho ili kuondoa uonevu kwa kisingizio cha kutekeleza sheria. Mbili, vyama vya siasa vina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na suala la mikutano hiyo lishughulikiwe. Tatu, mchakato wa katiba mpya usiendelee, badala yake yaangaliwe mambo machache yanayolalamikiwa sana na hayo ndiyo yashughulikiwe. Aidha, katiba inayopendekezwa ifanyiwe marekebisho na kupitishwa badala ya kuanza mchakato upya. Na mwisho, masuala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yamepokelewa na yanaweza kufanyiwa kazi, yanayoweza kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Naomba nirudie tena. Masuala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi yamepokelewa na yanayoweza kufanyiwa kazi yatafanyiwa kazi. Wananchi wenzangu, hadi sasa maazimio haya hayajachapishwa rasmi mahali popote pale. Hata hivyo, msajili wa vyama vya siasa amekwisha unda kikosi kazi cha kupitia hoja hizi. Kikosi kazi kitaongozwa na Profesa Mukandala na Hamad Rashid Mohamed kama mwenyekiti na makamu mwenyekiti wake na wajumbe wengine 21. Aidha, kikosi kazi kitasaidiwa na secretariat itakayoteuliwa na msajili wa vyama na kuongozwa na katibu wa kikosi kazi ambaye ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Vile vile, hadidu za rejea za kikosi kazi hicho zitaandaliwa na kutolewa na msajili wa vyama tarehe 10 Januari 2022, siku kinapotarajiwa kuzinduliwa rasmi. Kwa mujibu wa maelezo ya msajili wa vyama, baada ya kukamilisha kazi yake ndani ya mwezi mmoja, kikosi kazi kitawasilisha mapendekezo yake kwa Baraza la Vyama vya Siasa ambalo litayapitia na kuyawasilisha serikalini. Ndugu wananchi, vyama vyote vya siasa, hasa vile ambavyo havijawahi kujishughulisha na mikutano ya kisiasa na kwa hiyo havijawahi kuwa na tatizo lolote na amri haramu ya kuzuia mikutano ya hadhara, na ambavyo vimekuwa vikishirikiana na CCM na serikali yake kwa kipindi chote cha utawala wa Magufuli na hata kabla, vilishiriki mkutano huo. Hata hivyo, sisi wa Chadema na kwa heshima yao NCCR Mageuzi tulitangaza wazi kutoshiriki kwenye mkutano huo kwa sababu hakukuwa na bado hakuna mazingira mwafaka ya kushiriki katika mikutano au vikao vya aina hiyo. Viashiria vya kutokuwepo kwa mazingira mwafaka na dhamira ya dhati ya kukaribisha mikutano ya maridhiano na maelewano ya kisiasa ni pamoja na yafuatayo. Moja, wafungwa wa kisiasa akiwepo mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wanachama wengine wa Chadema kuendelea kushikiliwa katika magereza mbalimbali nchini kwa tuhuma za kuchonga zilizosababishwa na msimamo wao wa kisiasa. Mbili, vyama vya siasa vya upinzani kuendelea kuzuiliwa kuendesha shughuli halali za kisiasa kama mikutano ya hadhara na maandamano kinyume na matakwa ya sheria za nchi yetu. Na tatu, kuendelea kuwepo kwa kesi za kisiasa dhidi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa vyama vya upinzani hasa Chadema zilizofunguliwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Ndugu wananchi, hata tukiachia mbali ukweli kwamba mchakato wote huu unaoandaliwa unamilikiwa na kudhibitiwa na serikali ya Rais Samia kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, wajumbe wote wa kikosi kazi ni wana CCM au mamluki wao wa karibu. Licha ya wanaojulikana wazi kuwa wanachama wa CCM au watumishi wa serikali yake, wajumbe wengine wote waliobakia ni watu ambao kwa nyakati mbalimbali na nafasi tofauti tofauti wamejithibitisha kukubaliana na sera na matendo ya utawala wa CCM. Kwa mfano, mwenyekiti wa kikosi kazi Profesa Mukandala na wajumbe wawili maprofesa Benedetta Kilian na Alexander Makulilo ni wanazuoni ambao kwa kutumia taasisi yao ya Redet kwa muda mrefu wamehalalisha chaguzi za vyama vingi katika nchi yetu kwa kuzipatia vyeti vya kuwa chaguzi huru na za haki. Redet iliupatia hata uchafuzi mkuu wa mwaka jana ambao umethibitika kuwa wa hovyo kuliko nyingine zote hati ya kuwa uchaguzi huru na wa haki yenye masharti. Ripoti yenyewe ya Redet inakiri kwamba waangalizi wa uchaguzi wa Redet waliwezeshwa kwa kupewa mafunzo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa. Aidha, mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa na mjumbe mwingine wa kikosi kazi Juma Ali Khatib, ambaye pia ni mwenyekiti wa ADA TADEA na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar aliyeteuliwa na Rais wa Zanzibar. Vile vile, makamu mwenyekiti wa kikosi kazi Hamad Rashid Mohamed ni mwenyekiti wa chama cha ADC ambaye aliwahi kuikimbia CUF ya Maalim Seif Sharif Hamad na kuzawadiwa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na uwaziri na Rais Ali Mohamed Shein aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo. Mjumbe mwingine wa kikosi kazi Abdul Mluya ni katibu mkuu wa chama cha DP na mmojawapo wa viongozi wa vyama waliotumiwa sana na CCM kumwekea mgombea urais wa Chadema mapingamizi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka jana ili Chadema izuiliwe kuendesha kampeni zake. Kwa upande wao, wale wanaoitwa wajumbe wa asasi za kupigania haki za wanawake, walemavu au zinazojishughulisha na masuala ya siasa, viongozi wa dini kama Alhadi Musa Salum au Padri Mchungaji Fupe, waandishi wa habari na hata vyama vya mawakili na vya Tanganyika na Zanzibar, sio watu waliochaguliwa na taasisi husika kushiriki kwenye shughuli hii, bali ni wateule wa msajili wa vyama vya siasa. Aidha, ni watu ambao hawajawahi kujipambanua kwa lolote katika masuala ya kupigania haki za binadamu au demokrasia katika nchi yetu, huku wengine wakiwa watumishi wa serikali hii ya CCM kwa muda mrefu. Watu hawa hawawezi kutegemewa kupendekeza jambo lolote litakalohatarisha maslahi ya CCM katika swala zima la demokrasia. Watanzania wenzangu, sasa naomba nizungumzie hiki kinachoitwa Baraza la Vyama vya Siasa ambalo linadaiwa kuendesha mkutano huu. Baraza hili liliundwa kwa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2009. Kwa kuangalia sheria hii, hiki ni chombo kinachodhibitiwa moja kwa moja na msajili wa vyama vya siasa na kwa hiyo na CCM na serikali yake. Kila chama cha siasa chenye usajili wa kudumu ni mwanachama kitake kisitake, na kinatakiwa kuteua viongozi wawili wa kitaifa kuwa wajumbe wa baraza. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa baraza wanatakiwa kuchaguliwa na wajumbe wa baraza kutoka miongoni mwao. Kiuhalisia, vyama vidogo vidogo na ambavyo havina uzito au uwezo wowote kisiasa nchini ndivyo huamua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa baraza awe nani. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka jana, baadhi ya vyama hivi vilitumiwa na CCM na Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kuwawekea mapingamizi wagombea urais, ubunge na udiwani wa Chadema ili kuwazuia kuendesha au kuvuruga kampeni zao za uchaguzi. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndiyo secretariat ya baraza hili, ikimaanisha kwamba msajili wa vyama au msaidizi wake ndiye katibu wa baraza na mtendaji wake mkuu. Fedha za kuendeshea shughuli za baraza ni za serikali au za wafadhili, lakini lazima zipitie serikalini. Kazi za baraza zimeainishwa kuwa ni pamoja na kumshauri msajili juu ya migogoro inayoibuka miongoni mwa vyama vya siasa na kuhusu hali ya kisiasa, kuishauri serikali kupitia msajili juu ya utungaji, urekebishaji na utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa na sheria na kanuni nyingine husika, na kumjulisha msajili juu ya jambo lolote linalohusu shughuli za chama chochote cha siasa. Mamlaka ya kutunga kanuni za uendeshaji wa shughuli za baraza yamekabidhiwa kwa waziri anayesimamia masuala ya vyama vya siasa. Ndiyo kusema kwamba hata mamlaka ya kutunga kanuni hizo yako mikononi mwa serikali, na kwa mantiki hiyo CCM. Baraza halina mamlaka yoyote ya kiutendaji au ya kimaamuzi kuhusu jambo lolote. Chombo hiki sasa ndicho tunataka kuaminishwa kuwa ndicho kitakachoongoza mchakato wa mabadiliko ya katiba na sheria ili kurudisha na kupanua demokrasia katika nchi yetu. Tutegemee kitu gani kutokana na mchakato huu?